Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwanza kabisa ni kualike katika chaneli yetu ya Turiyu TV ambayo inafanya vipindi every day, kila siku. Usiache kusubscribe na kushare na wenzako wapate kuweza kualikika na kuweza kufuatilia maudhui zetu. Lakini jambo la pili, wadau wetu mmekuwa mkitusapoti kwa mambo mengi, lakini leo tunawakumbuka kulingana na mazingira kidogo hayajakaa vizuri. Tumewakumbuka watu wetu, tunaomba insha Allah, ombi letu sisi ni kwamba wifi yetu kwa sasa imekata, lakini imepata matatizo, ina shida, rauta yetu imeharibika. Sasa kwa kuwa imeharibika, tunatamani tuweze kupata rauta nyingine mpya, lakini rauta ambayo tunatamani kuweza kuipata ambako tunaona ni nzuri sana, ina kasi kubwa, ni rauta ya Mixx by Yas. Sina maana kwamba nawatangaza, bali wao wako vizuri katika rauta yao, wana kasi kubwa nzuri ya ajabu sana. Japo pia nimeambiwa hata rauta ya Halotel nayo iko vizuri, ina kasi kubwa, lakini ninaamini kabisa kwenye Mixx by Yas ndiyo kila kitu. Na ombi langu kwa wadau wetu, tunaomba mtupe kampani kama kuna yoyote atakayeweza kujitolea kwa ajili ya Allah. Tumeambiwa kwamba Mixx by Yas rauta yao inapatikana kwa kiasi cha 200,000 kama sikosei, au 250,000, ambayo maana yake ni sawa na kama $100 za Kimarekani. Lakini pia rauta ya Halotel tumeambiwa kwamba ni 150,000 kwa hatua ya kuanzia, na hizi zote bei ni hatua ya kuanzia, alafu kisha baadaye utaendelea na gharama zile zile. Sasa inshallah tunaomba mdau mmoja au wawili au watatu au watano ambao watakaosema mimi niko tayari kulipia hiyo rauta pengine ya Mixx by Yas ambayo ndo tunaitarajia sana kuweza kuipata. Aidha akasema mimi natoa yote, chukueni Mixx by Yas muendelee kurusha vipindi vyenu na mimi niendelee kupata thawabu. Wallahi tutakuombea sana dua. Au akasema mimi nachangia kiasi pengine cha shilingi 50,000 au 100,000 au 20,000 au chochote kile ambacho Allah amekujalia, lengo tuweze kuipata rauta hii. Sisi pamoja na nyinyi tuungane katika kuipata rauta, na wallahi rauta hii kazi zote zitakazofanyika za kidini utapata thawabu insha Allah. Na ninachukua jukumu na dhima ya kukufanyia dua wewe ambaye utakayetuwezesha, aidha yote tukaichukua au nusu yake tukapata na mwingine tukaimaliza tukachukua, au chochote kile utakachokitoa ili tupate rauta hii, wallahi tutakufanyia dua kubwa sana, na tunachukua dhima hii ya kukufanzia dua insha Allah.